Sana niweze kuchangia kwenye hilo zoezi. Kwa haya mafupi, mimi naona labda sijui nilete hiyo cheki tuweze kuikabidhi. Sawa.
Naomba nachukue hii kwa wateja, kwa wapenzi wengine kama wito, wajitokeze nao kuichangia klabu hii ya Simba, kwa sababu naamini kabisa kwamba mazoezi kama haya ya usajili yanafanikisha kwa pamoja wachezaji, kwa wanachama ndio wanaofanikisha zoezi zima la usajili. Kwa hiyo wasisite na wala wasikate tamaa kwamba Mohamed ameshatoa milioni 100 basi usajili umekwisha. Hapana, usajili bado. Kama hapa mnapoona tuna gap bado ya kitu kama milioni 300 hivi. Kwa hiyo tunatoa rai vile vile tuendelee kuomba msaada na wasisite. Tunaweza tukaitwa kwenye boardroom zao kama hivi vile vile tukaenda tukakabidhiwa. Tuko tayari mahali popote kwa kiwango chochote kile. Asanteni sana. Nimesema kwamba tutakapopata hiyo milioni 100 sasa tuna uhakika na kutembea kifua mbele kwamba mchezaji kutoka Ivory Coast ni mchezaji halali wa Simba. Maana sasa tunaenda kuingia mkataba naye, tunaenda kuingia naye kandarasi. Jina lake nadhani anaitwa Frederic Blagnon kutoka Ivory Coast. Frederic Blagnon. Swala la kusema kwamba ni shilingi ngapi jumla bajeti nzima ya usajili, nadhani hata kwenye kikao cha juzi cha mkutano mkuu tuliweka bajeti vizuri kabisa. Na hizi saa nyingine zinakuwa ni silaha za ndani za klabu, ni silaha kujua kwamba tunastahili kiwango kikosi cha kiasi gani. Nadhani kwa sasa tutapiga sema tu albaki sasa hivi ni 420 million shillings. Tutakuwa tumemaliza kabisa, tutakuwa tumeshafunga zoezi. Tutakuwa tumesema sasa tunazungumza 320. Mkurugenzi hapa kwamba singependa kuzungumzia sana kuhusu hilo, na mimi vile vile singependa sana kuzungumzia kuhusu hilo, lakini kuwepo hapa kunaashiria kwamba ni mchakato unaendelea. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba mchakato ulianza tarehe 31 saa 7:30.
Kwa maana hiyo
Tumeridhia kama wanasimba kwa kauli moja, na wote mlikuwepo, nadhani sio wote, wengi mlikuwepo, tuliridhia kwa kauli moja. Sipendi sana kurudia, lakini tuliridhia mabadiliko.
Kwa maana hiyo nia
Evans, wewe umetajwa kuwa ni mmoja kati ya viongozi ambao wa klabu ya Simba wanakwamisha mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji ndani ya klabu ya Simba.
Labda niseme tu kwamba kwa kifupi, si sawa, si kweli, si sahihi, ni uongo. Kwa sababu ukiangalia mchakato mzima, zoezi zima lilivyoanza, nadhani ni mimi niliyetoka mbele na nikaunda kamati ya watu watano kuangalia mfumo huu mpya. Kwa hiyo kama ningekuwa na nia hiyo na azma hiyo ya kutotaka mabadiliko ndani ya klabu yetu ya Simba, sidhani kama ningeunda ile kamati. Lakini hata ukirudi katika historia yangu ndani ya klabu ya Simba, nimekuwa ni mtu wa mabadiliko toka mwanzo, toka nilivyoingia Simba kama mwanachama na baadaye nikawa ni muasisi wa kundi la Friends of Simba, ambalo malengo yake yalikuwa ni hii haya haya ya kujaribu kuangalia ni jinsi gani Simba itaongeza kipato na kujiendesha yenyewe. Kwa hiyo ina maana hili azma ninayo miaka mingi, na niwahakikishie tu kwamba haya mabadiliko yapo, na mimi kama rais wa klabu ya Simba nasema tena na tena na tena kwamba nitahakikisha, nitasimamia kuhakikisha haya mabadiliko ya mfumo huu wa uwekezaji yanachukua kasi, na nitahakikisha kabisa yanakwenda haraka iwezekanavyo, ili tuhakikishe sasa Simba inakuwa klabu ya kutisha si tu Tanzania, Afrika Mashariki, lakini nadhani barani Afrika.
Ningeomba miezi mitatu minne, wapi niweze kuwatuma mascout Afrika kuenda kutafuta wachezaji bora kabisa, ndio tujipange kwa ajili ya msimu. Kwa hivyo mimi naona nimejibu swali.